Siku chache baada ya video ya mvulana wa darasa la nane aliyeadhibiwa kutambaa mitandaoni na kuzua hisia mseto kati ya Wakenya, Waziri wa Elimu Profesa George Magoha sasa amekashifu kitendo hicho kama cha kinyama.
It is totally against the law to apply any stick on a child as the law currently stands. My personal opinion notwithstanding. But it is savage to cane a child like you are caning an animal. And anybody who did some teaching and pedagogy at any level should know that if a child has performed well and you want the child to perform better, caning is not going to improve. Caning will just inspire some rebellion from the child.
Akizungumza kaunti ya Siaya baada ya kukagua ujenzi wa madarasa ya mtaala wa CBC, Waziri Magoha alidokeza kwamba hakuna mwalimu yeyote aliye na haki ya kutoa adhabu ya kinyama kwa mwanafunzi.
If I as a cabinet secretary cannot cane a child, who do you think you are as an ordinary teacher to cane somebody's child like that? And for no reason. For no reason at all, that you want the child to score more than 400. You yourself, would you score 400 if you are given a test which is at the same level?
Waziri Magoha sasa akiitaka tume ya kuwaajiri walimu TSC kumfuta kazi mwalimu wa shule ya msingi ya Nyamninia aliyetekeleza kitendo hicho.
So for those teachers, irrespective of their number, I think the TSC will deal with them, but you as Ngao has work to do to ensure that they face the full force of the law.
Yes, sir.
Every child in Kenya matters. Every child is important.
Haya yanajia siku 3 baada ya video ya mwanafunzi huyo aliyepewa kichapo na mwalimu wake baada ya kukosa kutimiza alama 400 kwenye mtihani wa shule hiyo kusambaa mitandaoni. Faith Ndeto, Undugu TV.